Bwana ni mwema na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Basi wapenzi watazamaji wa Tubuni na Kuiamini Injili TV, niwakaribishe, lakini pia na wale ambao mko hapa, nipende kuwakaribisha katika somo la leo ambapo tutaenda kujifunza habari ya sikukuu saba za Wayahudi. Sikukuu saba za Wayahudi, na nikuombe sana unifuatilie kwa sababu kuna vitu ambavyo tunatamani tuweze tukajifunze. Na kabla hatujaenda kuanza, nafikiri tuombe ili tuendelee, sawa? Basi tupige magoti. Baba yetu uliye mwema, muumba wa mbingu na nchi, tunakushukuru tena Baba, mbele yako watoto wako wana na binti zako tumekusanyika, tulioko hapa katika nyumba hii na walioko huko majumbani mtandaoni wanatufuatilia, tunaomba kwa ajili ya wote. Baba, tunaomba uwe pamoja nasi tunapoenda kujifunza neno lako. Fungua siri hizi, lakini zaidi sana Baba, kwa Roho wako mwema uzungumze na watoto wako. Sante kwa kuwa utatenda na utakuwa pamoja nasi. Lakini zaidi sana walio wagonjwa tunaomba kwa ajili yao Baba, waponye ili jina lako liweze kuinuliwa. Kwa jina la Yesu Bwana wetu tumeomba, amina. Asante wapendwa, leo nataka tupate tafakari kidogo kuhusu sikukuu saba za Wayahudi. Unajua, katika Agano la Kale Wayahudi katika taratibu zao za ibada walikuwa na sikukuu za kila mwaka na zilikuwa ni sikukuu saba. Sasa hizi sikukuu tunataka tuzipitie kadhaa tuone, na tutaangalia zilitimia lini na zinaendelea kutimia mpaka lini. Tuko sawa wapendwa, eh? Kwa hiyo nikuombe sana unifuatilie kwa umakini na ni taratibu, na kama nitakuacha unaweza ukaniuliza pia swali, nitakuwa tayari kukujibu kama lina majibu ndani ya Biblia. Jambo la kwanza, napenda niulize kitu ambacho tuwe kama darasa, eh? Hebu uniambie, unafikiri katika Biblia umewahi kusikia sikukuu gani ambayo ilikuwa kwa Wayahudi na walikuwa wanafanya? Hebu niambie, nitajie moja tu, unaweza ukanitajia mmoja kama unaifahamu. Niambie. Dada. Kuna sikukuu za vibanda, safi sana. Ndio.
Ya Pasaka.
Sikukuu ya Pasaka, amina. Ehe. Sikukuu gani tena? Zimekuwa mbili tu. Sasa hebu fungua kitabu cha Mambo ya Walawi tuweze tuone, tupite kupita tuone kwamba ziko sikukuu ngapi. Walawi sura ya 23. Imefika? Eh? Ehe, Walawi sura ya 23 tutasoma fungu la 5 na la 6. Tusome kwanza la 5. Dada tusomee.
Inaanza kusema, mwezi wa kwanza siku ya 14 na mwezi wa wakati wa jioni Pasaka ya Bwana.
Hebu ngoja nikupe mic hapa. Haya, soma sasa.
Mwezi wa kwanza siku ya 14 na mwezi wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana.
Anasema mwezi wa kwanza siku ya ngapi? Ya 14. Naona ni sikukuu ya nini? Ya Pasaka. Kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo tunaona kwamba sherehe ya kwanza au sikukuu ya kwanza ilikuwa ni sikukuu ya Pasaka ambayo Waisraeli walianza kuisherehekea. Na hii ndiyo ya kwanza kabisa walipotoka tu Misri walianza nayo kama sikukuu ya kwanza. Tumeiona hapo. Lakini twende tuangalie pia sikukuu ya pili. Sikukuu ya pili fungu la 6. Dada karibu.
Na siku ya 15 ya mwezi ule ni sikukuu ya Bwana, na mkate usiotiwa chachu Mtaila.
Asante sana. Hapo tuone wapendwa kwamba ukiulizwa Pasaka ilikuwa inasherehekewa lini, ujue kabisa kwamba ni tarehe 14 ya mwezi wa ngapi? Wa kwanza. Alafu anasema ikiisha hiyo tarehe 14 ya mwezi huo huo wa kwanza, fungu la 6 amesema na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu kwa Bwana ya mikate isiyotiwa nini? Chachu. Hizi ni sikukuu mbili hizi tumeshazipata, sawa? Kwa hiyo tarehe 14 kulikuwa na sikukuu ya Pasaka ya mwezi wa kwanza kwa Wayahudi ambao leo ni mwezi wa tatu mwishoni kwenda mwezi wa nne mwanzoni kwa kipindi chetu eh? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni sikukuu ambayo Wayahudi walikuwa wanaisherehekea. Na baada ya sikukuu ya Pasaka na walikuwa wanachinja kondoo, si ndio wapendwa eh?
Ndio.
Walikuwa wanachinja nini? Kondoo. Kondoo yule aliyekuwa anachinjwa ndiye alikuwa anaitwa Pasaka. Kondoo aliyekuwa anachinjwa ndiye aliyekuwa anaitwa nini? Pasaka. Na ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 12 tuanzie fungu la 5 eh? 12:5. Hebu tusome tena hapo tuone.
Mwanakondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja.
Kwanza huyo mwanakondoo atakuwa hana nini? Hana hila, hana hana ulemavu wowote, yani hana hila, manake huyo mwanakondoo hana dhambi.
hila,
Sawa? Na ni mume wa mwaka mmoja, yani ni kondoo mume wa mwaka mmoja. Na anasema mtamtoa katika kondoo au katika nini? Katika mbuzi. Alafu fungu la 11 linasemaje dada?
Tena mtamla hivi, mtakuwa mmefungwa viuno vyenu, mmevaa viatu vyenu miguu na fimbo zenu mikononi mwenu, nanyi mtamla kwa haraka, mtamla kwa haraka, ni Pasaka ya Bwana.
Asante sana. Mtamla kwa haraka na ni Pasaka kwa nani?
Kwa Bwana.
Pasaka wa Bwana. Huyo alikuwa analiwa ni kondoo, alikuwa anasema ni Pasaka. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni tarehe 14 ilikuwa inaliwa. Hapo tupo sawa? Ehe. Sasa twende kwenye ile mambo ya Walawi tuone tena, turudi tuweze kuelewa. Nataka tuelewe zaidi kuliko na mimi naenda taratibu kwa kufundisha. Fungu la 6 tulipoona, maana tumeona kwamba Pasaka ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa kwanza. Hicho kitu kizingatie, nina maana yangu. Ki highlight kabisa. Alafu anasema siku ya 15, fungu la 6 eh? Siku ya 15 itakuwa ni sikukuu kwa Bwana, ila ni sikukuu ya mikate isiyotiwa nini?
Chachu.
Chachu. Kwa hiyo Pasaka ni sikukuu ya kwanza tarehe 14. Alafu tarehe 15 tu kwa Wayahudi ilikuwa ni sikukuu ya mikate isiyotiwa nini? Chachu. Kwa hiyo yenyewe ilikuwa tarehe 15. Sawa?
Ndio.
Na hiyo tarehe 15 ambapo kulikuwa na sikukuu ya vibanda, sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Fungu la 7 tena kuna sikukuu nyingine. Hebu twende fungu la 7 hapo. Dada soma.
Siku ya kwanza mtakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
8.
Lakini mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7. Siku ya 7 ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Fungu la 9.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomleta kuhani mganda wa malipuko ya mavuno yenu.
Ehe, soma na fungu la 15 tuone tena.
Nanyi mtajihesabia tangu siku ya pili baada ya Sabato, tangu siku hiyo
Leta
mlioileta mganda wa sadaka ya kutikisiwa ya kutikiswa zitatimia Sabato 7.
ya kutikiswa Unaona hiyo?
Kama unaandika uandike, sikukuu ya tatu ni Sabato, ni sikukuu ya majuma. Majuma saba. Majuma saba. Ya kwanza Pasaka, ya pili mikate isiyotiwa nini?
Chachu.
Chachu. Alafu ya tatu ni sikukuu ya nini? Ya majuma. Tuko sawa? Ehe, alafu ya nne twende fungu la 22 hapo hapo.
Nanyi hapo mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala msikusanye mazao ya mavuno yako. Utayaacha kwa ajili ya huyo maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Sikukuu ya mavuno. Kwa lugha nyingine sikukuu ya mavuno inaitwaje baba? Ni Pentekoste, si ndio? Ni sikukuu ya mavuno. Inaitwa Pentekoste. Hiyo ni sikukuu ya nne. Sawa, ilikuwa zizo zote sikukuu na zina maana, zina unabii fulani ambao nataka tuzungumze hapa tuone, tuweze kujifunza, sawa? Na tunaenda taratibu kama darasa kabisa. Tunataka tusihubiri ila tujifunze tuweze kuelewa kitu hapo. Na sikukuu nyingine, hebu twende fungu la 23.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mwezi wa saba, siku ya kwanza ya mwezi, kutakuwa na kustarehe kabisa kwenu, ni ukumbusho wa kuzipiga baragumu, ni kusanyiko takatifu.
Ni sikukuu ya kukumbusha kupiga nini?
Baragumu.
Baragumu ilikuwa inaitwa sikukuu za baragumu, sikukuu ya baragumu. Yaani hiyo nayo ni sikukuu nyingine. Sikukuu ya baragumu ni sikukuu ya tano. Hapa wana wa Israeli walikuwa wanapiga baragumu mbili. Moja ilikuwa ikipigwa ni kwa ajili ya viongozi tu kukutana, na nyingine ilikuwa inapigwa kwa ajili ya Waisraeli wote wanakutanika. Na kila tarumbeta ilipokuwa inapigwa, yani kila baragumu ilipokuwa inapigwa, ilikuwa ina maana yake. Ilikuwa na maana, ikipigwa kuna milio, walikuwa wana maana zao. Kila mlio ulikuwa na maana, una maana yake. Kwa ulikuwa haupigi tu, hapana, ilikuwa inapigwa, kila mlio ukisikika wanajua hii inamaanisha nini na wanafuata. Kama ilivyo kwetu, ukisikia filimbi inapigwa unajua kuna mtu anakuja kutangaza kitu kingine, si ndio? Ehe, inaweza kuwa ni msiba au ni mkutano. Sasa ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo ikiisha ile ya baragumu, kuna sikukuu nyingine. Soma fungu la 26.
Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, lakini siku ya 10 na mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto.
Asante. Kumbe sikukuu iliyokuwa inafuata ambayo ni ya sita ilikuwa inaitwaje? Sikukuu ya Upatanisho, ambao ndo tunaishi kwayo saa hizi.
upatanisho.
Hizi sikukuu zina maana zake, wewe twende tu utaona. Alafu hebu soma fungu linalofuata 27.
Lakini siku ya 10 na mwezi huo wa saba ni siku ya upatanisho, itakuwa kusanyiko takatifu kwenu, nanyi mtazitesa nafsi zenu, nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo, kwa kuwa ni siku ya upatanisho, kila kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu.
Haya, soma fungu la 34 tupate tena sikukuu nyingine ambayo ni ya mwisho sasa.
Nena na wana wa Israeli uwaambie, siku ya 15 ya mwezi huo wa saba ni siku ya vibanda, muda wa siku 7 kwa Bwana.
Kwamba kuna siku nyingine ambayo ni ya saba inaitwa sikukuu ya nini?
Ya vibanda.
Ya vibanda. Sasa wapendwa, baada ya kuzitaja hizi, hebu twende sasa. Ya kwanza tumeona ni nini? Ni Pasaka, si ndio? Alafu ya pili ni nini? Hapo ndo unajua kwamba niko peke yangu.
Mikate isiyotiwa chachu.
Sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Alafu ya tatu ni nini?
Sikukuu ya majuma. Amina. Alafu ya nne ni nini? Pentekoste. Amina. Alafu ya tano ni nini? Ya baragumu kupulizwa. Alafu ya sita ni nini? Sikukuu ya upatanisho. Halafu ya saba ambayo ni ya mwisho na tunaigonjea ni sikukuu gani?
Vibanda.
Ya vibanda. Hii vibanda vinavyozungumzwa leo hapa, niwaambie wapendwa, sio haya makambi ambayo washiriki wanaenda kula nyama haya, hapana. Hizo ni uasi. Sawa? Kuna kambi ambalo liko mbinguni ambalo tunajiandaa kwalo, si ndio? Kambi kuu. Sasa ndo hilo ambalo tunalisubiri leo. Nasubiri kambi, halijatimizwa. Sawa, na tunasubiri kambi la kwenda mbinguni, lakini baada ya kufanyiwa nini? Upatanisho, si ndio? Sasa ngoja tuanzie moja ndio utakuja kuelewa nazungumza nini hapa. Sikukuu ya Pasaka, tukianzia ya kwanza sasa. Sikukuu ya Pasaka hii ililiwa tarehe 14 ya kila mwezi wa kwanza katika kalenda ya Wayahudi, na walikuwa wanachinja kondoo ambaye ni mume kwa au mwanambuzi ambaye ni mme, lakini huyo kondoo alikuwa anabanikwa. Unajua kubanikwa? Alikuwa hakatwi katwi kama unakatakata pingili. Mifupa yake ilikuwa haivunjwi. Unapata ilikuwa ni ishara ya nini wapendwa? Ilikuwa ni ishara ya Yesu Kristo ambaye ni nani sasa? Ni Mwokozi wetu. Twende kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5. Twende sasa tuangalie hizi sikukuu zinamaanisha nini ili tuweze kujifunza vizuri. Wakorinto ni wa kwanza. Korinto wa kwanza. Korinto wa kwanza sura ya 5 fungu la 7. Dada tusomee. Umefika? Tusomee sasa.
Na tumaini letu kwa ajili yenu.
5:7 Wakorinto wa kwanza. 5:7 Wakorinto ni wa kwanza. Twende.
Maana twanenda kwa imani, si kwa kuona.
Wakorinto wa kwanza 5:7. Hebu angalia vizuri dada.
Basi jisafisheni mkatoe hila chachu.
Jisafisheni mkatoe hiyo chachu
ya kale, mpate kuwa donge jipya,
ya kale, mpate kuwa donge jipya,
kama vile mlivyo hamkutiwa chachu,
kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Kwa maana Pasaka wetu imekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Unaona? Kumbe mwana Pasaka wetu amekwisha fanya nini? Kutolewa, ambaye ni nani sasa? Ni Yesu Kristo. Kwa hiyo sikukuu ya Pasaka ilikuwa inamaanisha, inamwakilisha nani? Yesu Kristo, ile kafara ya Yesu atakayokuja kufanya kwa ajili ya watu wake. Na Yesu Kristo alisulubishwa pale msalabani. Na unajua niwaambie kitu? Niwaambie kitu eh? Aya, nisikilizeni sasa. Unajua Yesu hakufa Ijumaa kwa bahati mbaya. Mnanipata vizuri eh? Haikutokea tu. Yaani Mungu katika mpangilio wa kalenda zake na kivuli alitaka akitimize kivuli chote walichokuwa nakifanya Waisraeli. Na Yesu alikufa Ijumaa. Na huyu mwanakondoo wapendwa alikuwa anachinjwa saa 9 tangu kwa Wayahudi kule. Alikuwa anachinjwa saa 9 au asubuhi walikuwa wanatoa zabibu saa 3. Kwa hiyo ilikuwa ni saa 3 mpaka saa 6 wanapumzika, wanaanza saa 9 mpaka jioni. Sasa ilikusudiwa na mbingu kabisa kwamba ile dhambi ya Adamu iliyotendeka saa 9, unajua Adamu na Hawa walikula matunda saa 9. Eh? Walikula matunda pale bustani ya Edeni. Yaani ule mlolongo mpaka Mungu anakuja kuwatembelea ilikuwa ni jua linapunga, maana yake ilikuwa ni jioni. Yaani walikula ile tunda saa 9.
Na Yesu alikuja kuendeleza pale pale walipofeli. Angalia hata majaribu ya Yesu. Hawa Adamu na Hawa walikula tunda wakaingia dhambini, lakini Yesu jaribu la kwanza ilikuwa ni kula, na yeye alilishinda. Alikuja kuendeleza pale pale, na dhambi iliyotendwa saa 9 Yesu ilibidi ailipe saa 9. Maana alikuja akasema, nimekuja kurudisha kilichofanya nini, kilichopotea. Yesu. Kwa Yesu alikufa Ijumaa na ilikuwa tarehe 14 mwezi wa kwanza, wakati wa sikukuu ya Pasaka, na kuhani alikuwa ameshikilia kondoo. Wakati Yesu anakata roho pale msalabani, haikuwa bahati mbaya. Kwa Yesu anakata roho, na unajua walimkamata usiku, lakini zile purukushani ilikuwa ni Alhamisi usiku leo, lakini kwa kalenda ya Mungu hiyo inaitwa Ijumaa usiku. Walimsumbua usiku kucha wote, wanamzungusha huku na huku, wanampiga, wanafanya nini, hukumu yake inatamkwa pale. Na niwaambie kitu cha ajabu, Wayahudi, unajua kwa nini hawakuingia kwenye ukumbi wa Pilato? Hawakuingia wakati wanaulizwa msulubishe, msulubishe, walikuwa nje. Hawakuingia kwa sababu kama wangeingia wangejitia unajisi, wasingeenda kusherehekea Pasaka. Hawakuingia, na ilibidi jinsi ambavyo mwana kondoo alivyokuwa anatolewa nje ndivyo ambavyo Yesu mwenyewe alimtoa nje ya ukumbi wa Pilato pale Golgotha. Ilikuwa nje pembeni kidogo. Kwa hiyo kile kivuli alichokuwa amekiweka pale ndivyo ambavyo kilikuja kufanyika kwa Yesu. Na sio hivyo tu, ngoja nikwambie tena kitu ambacho ni cha ajabu sana. Yaani Yesu kufa Ijumaa saa 9 kutoa sadaka, alikuwa anataka aumbe upya ubinadamu ulioanguka dhambini. Sasa kama jinsi ambavyo Baba Mungu alipoumba alivyotamka pale Mwanzo 1:31 alipoumba mbingu na nchi kwa siku sita, na ya sita alipomaliza akasema, tazama kila alichokifanya ya kuwa ni nini? Ni chema. Yaani alikamilisha. Na Yesu alitumia neno lile lile akiwa anamaanisha, alitumia neno imekwisha. Yaani ukombozi umekamilika katika siku ya sita. Na Mungu aliumba akakamilisha katika siku ngapi? Sita. Halafu ya saba akastarehe. Na mimi nakuuliza, Yesu alistarehe siku ya saba? Yes, alistarehe. Alienda akakaa kaburini. Alipokaa kaburini alistarehe katika kaburi la Yusufu. Alistarehe katika kaburi la Yusufu. Kwa hiyo hicho kitendo kilikuwa kinaashiria kabisa jinsi ambavyo Yesu alikuwa anakuja na kondoo aliyekuwa pale. Aliposema Yesu imekwisha, hata pazia la hekalu malaika walilichana katikati bila mikono isiyoonekana. Chana kabisa, kuashiria kwamba hii huduma iliyokuwa inaendelea hapa, mwenye uhalisia wake amefanya nini? Amekuja. Mwaka wa 31 AD Pasaka ikatolewa kwa ajili ya ulimwengu wote. Mwanakondoo wa Mungu aiondoaye dhambi za dunia alichinjwa kwa ajili ya ulimwengu wote. Alichinjwa kwa ajili ya dhambi zangu, alichinjwa kwa ajili ya dhambi zako, alichinjwa ili atuokoe kutoka katika uovu wa dhambi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anaweza akadai ameokolewa na huku bado anatenda dhambi, haiwezekani. Maana kuna watu leo wanadai nimeokoka, nampenda Yesu, hapo anakataa amri. Si wapo hao? Mwambia Sabato iliisha. Yaani huyo haelewi hata Biblia, yaani Biblia yote haielewi. Yaani haielewi, yaani anakataa Agano la Kale lakini Agano Jipya lenyewe halielewi. Ndio tu bora tu aache. Maana hizi sikukuu hizi ndizo zimewafunga kwenye Wakolosai 2:16.
Nyie mnaonisikia. Wakolosai 2:16 andiko linasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula, katika kinywaji, katika miandamo ya mwezi au sikukuu na Sabato. Hawajui ni sikukuu gani hizi, hawazijui. Lakini Yesu mwenyewe maisha yake yote ilikuwa ni kwa ajili ya kutimiza hizi sikukuu. Na wapendwa, niwaambie kitu kimoja, katika sikukuu zote za Wayahudi zilikuwa zinalenga unabii. Hakuna kitu kilikuwa kinafanyika kama bahati mbaya. Yaani katika saa ya Mungu, katika kuonyesha Mungu, Mungu alikuwa na hekima yake, akawa anaelekeza nini ambacho wanapaswa kufanya nini? Kufanya, ambacho kingekuwa ni kioo kwa wengine. Kesho na kesho kutwa wajifunze kupitia kwa Yesu. Kwa hiyo Ijumaa ile aliyokufa Yesu ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa kwanza, na alijiandaa kuingia kwenye sikukuu ya pili ambayo ni ya mikate isiyotiwa chachu, ambayo ilikuwa inaanza Jumamosi, ambayo ni Sabato. Na wakati huo Wayahudi wote walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya zile sikukuu. Yesu alizitii zote, alitaka waonyeshe kwamba mimi nimekuja kutimiza, sio kivuli hicho tena. Sijui hapo tuko sawa? Ehe. Haikuwa sio sikukuu tena, ilikuwa ni uhalisia. Baada ya kifo cha Yesu pale msalabani, ilifuata sikukuu nyingine ambayo ilikuwa inafanyika tarehe 15, ambayo hiyo ilikuwa inaitwa sikukuu ya mikate isiyotiwa nini wapendwa?
Chachu.
Isiyotiwa chachu. Twende tena tuiangalie nayo. Na hii tumeisoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23 aya 6. Hii ilikuwa inaanza tarehe 15 ya mwezi wa kwanza. Labda dada, unaweza ukanisomea kitabu cha Hesabu sura ya 28 fungu la 17. Nisomee hapo. Hesabu 28 fungu la 17.
Inasema, siku ya 15 ya mwezi huo patakuwa sikukuu ya mkate usiotiwa chachu.
Siku ya 15 ya mwezi huo wa kwanza, Nisani, itakuwa ni sikukuu ya nini? Ya mikate isiyotiwa nini?
Chachu.
Chachu, ambayo ilikuwa inaanza baada ya Pasaka, maana Pasaka ilikuwa tarehe 14. Kwa hiyo Pasaka tu ukiitoa inafata sikukuu ya mikate isiyotiwa nini? Chachu, ambayo ilikuwa inaanza tarehe 15 na ilikuwa inasherehekewa siku 7. Soma uone.
Utaliwa muda wa siku 7.
Huo mkate utaliwa muda wa siku 7, na chachu inasimamia vitu viwili. Moja ni dhambi. Ukisikia mkate usiotiwa chachu, pia kwa leo unaweza ukasema ni neno la Mungu lisilotiwa, au ni kutokutiwa chachu ni dhambi. Ni mtu yeyote asiyetiwa nini? Dhambi, aliyeokolewa kutoka kwenye Pasaka, yani amekula Pasaka. Alafu pia hivyo hivyo ni neno la Mungu lisilochanganywa na nini? Na uongo. Jihadharini na chachu ya Mafarisayo. Si Yesu alisema hivyo eh? Chachu ni uongo, mafundisho ya uongo pia, lakini chachu pia ni dhambi. Kwa hiyo vyote hivi vilikuwa vinaashiria, na ilitakiwa iliwe muda wa siku ngapi? 7. Hiyo siku ya mikate isiyotiwa chachu. Na katika sabato ile ya tarehe 15 ilikuwa inaheshimiwa mno. Yaani ukitoka ile tarehe 14 ilikuwa inafuata tarehe 15. Sasa sabato iliyokuwa inafuata hapo ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa inaheshimiwa mno, kwa sababu ilikuwa inagusana, ilikuwa inapatana na sabato ya kila juma. Yaani ni sabato ya siku ile ambayo ni ya mikate isiyotiwa chachu, maana walitegemea washerekee siku 7. Sasa ilikuwa inafuatiwa, ilikuja inakuwa inapatana na sabato ya juma, ambazo hizi zote zikipatana, ndio maana Biblia ilikuwa inaziita siku kubwa. Yaani maana yake zilikuwa ni sabato hizi mbili. Hebu nisomee Yohana 19. Yaani zilipokuwa zinakutana hizi sabato walikuwa wanaita tu ni siku kubwa, wanaishia kusema hivyo.
Yohana sura ya 19, soma fungu la 31. Angalia hapo.
Inasema,
19:31, soma dada.
Inasema, basi Wayahudi kwa sababu ni maandalio miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku ya siku kubwa.
Unaona? Kwa sababu walikuwa wamemsulubisha Yesu, sasa wanaenda kujiandaa kurudi kwenye Sabato ili washike kulingana na sheria ilivyokuwa inaamuliwa. Na Yohana anasema Sabato ile ilikuwa ni siku kubwa. Ilikuwa ni siku kubwa kwa sababu zilikuwa ndo hapo inaanza sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Hiyo siku inayoanza waliambiwa wafanye kusanyiko kubwa. Wakati inaanza hiyo hiyo ilikuwa ni Sabato tena ya juma, yaani siku ya saba. Kwa hiyo zikaungana Sabato mbili kwa wakati huu mmoja. Ndio Yohana akasema hiyo Sabato ilikuwa ni siku kubwa. Na jinsi ambavyo Yesu alikuwa amefanya ukombozi kwa siku 6, ilibidi akastarehe sasa, afanye kama jinsi baba yake alivyofanya miaka 4000 iliyopita. Unajua wapendwa, kuanzia Adamu mpaka kwa Yesu ilikuwa ni miaka 4000. Ilikuwa ni miaka 4000 imetimia. Sasa hiki kitu wa Sabato saa hizi sijui wanakwama wapi. Sabato wengi sana hawazungumzii hiki kitu, na kikizungumzwa wanakuwa wa kwanza kubisha. Yaani wanakuwa wabishi. Ila wameshikilia miaka 4000 ile. Na ngoja hapa nitazungumza unabii wa siku 6000 hapa kwenye hii, kwa sababu hizi sikukuu zinaendana, zina unabii mkubwa. Tutaenda tu tutaona. Taangalia hii sehemu ya kwanza, angalia na sehemu ya pili. Tutakapopumzika tutakuja tena tuangalie. Twende tuzichunguze vizuri hizi siku, zina maana kubwa sana. Na naomba twende tuone kwamba miaka 4000 iliyopita kutoka kwa Adamu, Mungu alipoanza Adamu alipoasi ilianza kuhesabika pale mpaka kuja kwa Yesu na anakufa msalabani, miaka 4000 ilikuwa imeisha. Na niwaambie kitu, ngoja kidogo, hata nikiishia hapa tutaendelea sehemu ya pili, haina shida. Kwa nini nasema hivyo? Yesu ndugu zangu huwa anakuja wanne. Yaani ukisikia Yesu anakujaga, yeye anakujaga wanne. Ukisoma unabii wa namba, Yesu anapatikana kwenye namba hizi mbili. Namba 2 na namba 4. Narudia, namba 2 na namba 4. Namba 4 kuna Yesu, namba 2 kuna Yesu. Kwa nini? Ukisema namba 2, Yesu anakuwa anafuata kutoka kwa Baba. Kwa hiyo Baba anakuwa ni namba 1 na Yesu anafuata anakuwa ni namba 2. Lakini katika habari ya ukombozi, katika habari ya nini? Ya ukombozi na kurejesha jamii iliyoanguka, Yesu hawi namba 2 tena. Nanielewa? Yesu anakuwa namba 4. Ngoja nikuthibitishie hiki kitu. Wakati Shadraki, Meshaki na Abednego, vijana wa Kiebrania, walipotupwa katika tanuru liwakalo moto, Nebukadneza alituma watu watatu, lakini wanne alikuja Yesu kuokoa watu wake. Ilikuwa ni ishara ya Yesu kuja wanne. Yaani Yesu anakujaga wanne kuja kuokoa watu wake. Wakati Lazaro alipokufa, akafa siku ya kwanza akazikwa, siku ya pili ikapita, siku ya tatu ikapita. Yesu alitaka awathibitishie ya kwamba Lazaro amekufa kabisa. Yesu alienda siku ya 4 kwenda kumuokoa. Na alipofika, Lazaro alikuwa amekaa kaburini siku 3. Ya 4 ndo alimuokoa, alimfufua kutoka kwenye dhambi, kutoka mautini. Ndivyo ilivyo sisi. Yesu aliposhuka kutoka mbinguni siku ya 4, siku ya 4, siku ya 4 inamaanisha nini? Petro wa kwanza sura ya 3 aya ya 8 anasema siku moja kwa Bwana Ni miaka 1000. Kwa hiyo ukisema siku moja unamaanisha miaka 1000, siku mbili unamaanisha miaka 2000, siku tatu unamaanisha miaka 3000, na siku ya nne aliyokuja kumfufua Lazaro. Lazaro ni uzao wa nani? Ni uzao wa Adamu aliyekufa, mzao wa Adamu aliyefia kifo cha dhambi. Yesu anakuja kutuokoa kutoka kwenye kifo cha dhambi siku ya nne, yaani miaka 4000 ilikuwa imeisha. Miaka 4000 ilikuwa imeisha, na Yesu akaja miaka 4000 ikiwa imeisha, akaja kabisa kutuokoa. Na kitendo cha yeye kuja kutuokoa, wapendwa, alikuja kutufia. Nimesema ni kwa tarehe 10 ni Pasaka ile ile, akajitoa mwenyewe kama mwanakondoo wa Mungu. Na huduma zote za kutoa Pasaka na kula kondoo zilitakiwa zikomee pale pale. Sasa kuna kitu cha ajabu kilifanyika kwa Wayahudi ambao ni Wasabato wa leo, wasipokuwa makini na watafata huo, na mimi nikiwa humo, lakini mimi si hatukubali kufata mkumbo ili tukaangamie. Hapana. Yaani uwezo katufunga tu kwenye mfumo twende afu tukaangamie, wakati tuna historia inatuonyesha tulitoka wapi, tunatakiwa twende wapi. Hapana. Lazima tuwe makini, tusome Biblia, tujinasue kwenye mitego ya yule mwovu kwa neema ya Kristo, na tuombe sana Mungu atuongoze. Kwa nini hawa watu walikuwa ni waajabu? Yaani baba, unasikia? Ilikuwa ni hivi. Hebu fikiria hawa watu walivyokuwa maajabu. Yaani Ijumaa wamesurubisha mtu tarehe 14. Wamesurubisha mtu pale, wakaweka Goligota. Halafu Jumamosi wakarudi kanisani kuomba na kuimba. Hivi kweli kama ungekuwa tu Mkristo tu wa kawaida tu. Yaani jana umeua mtu, leo uko kanisani. Unajua hiki kitu ni kilikuwa cha ajabu sana. Tena kinyume na sheria. Yaani hata sheria zako tu hauendi nazo. Na niwaambie tu hata hizi kanuni hizi za makanisa hizi zilizopo leo hizi, na kuhakikishia tunakoenda, yani hata wachungaji wenyewe, baadhi ya maaskofu, sio wote, watakuja kuvikataa, yani hawatavifata. Yaani ukweli utakavyokuwa unasemwa na Waadventista wa Sabato, waaminifu, watumbe wa Mungu wanaotumwa, yani hata zile kanuni zile hazitatiiwa. Lazima wapendwa, tumtafute Yesu wakati huu. Yesu alikuja kutufia wapendwa, tumefiwa na Yesu ili sisi tuokolewe kutoka dhambini. Sio tena tufundishwe tena sheria hiyo hiyo ambayo ilivunjwa ikasababisha kifo cha mwana wa Mungu. Maana kwa mujibu wa Warumi 6:23 mshahara wa dhambi ni mauti. Adamu na Hawa, dhambi ile ile iliyowaingiza kwa kuvunja sheria, leo tena watu wengine watuhubirie, watuambie Sabato imeisha, sheria imeisha. Yaani tunarudishwa kule kule. Yaani unajua saizi wa Jumapili na Wayahudi ni kitu kimoja, japo na wao kwa akili zao wanaita Wasabato ni Wayahudi. Unajua nao wana akili mbovu, ila wa Jumapili na Wayahudi wanafanana kwa sababu Wayahudi walishika sheria wakakataa Yesu. Wayahudi wa leo majumapili ni sawa tu, ni tabia zile zile, wamekubali Yesu wakakataa sheria. Unaona hicho kitu? Yaani ni vitu vya ajabu. Wanabadilishana na Wayahudi. Nyie mlikataa sheria, mlishika sheria mkaachana Yesu, sisi tunashika Yesu tunaachana sheria. Wasurubishaji. Kwa nini? Anayevunja sheria anatenda dhambi, anamrudisha mwana wa Mungu msalabani mara ya pili. Waebrania 6:4 ndio imesema hivi. Kwa Yesu alikuja siku ya nne, miaka 4000 ilikuwa imeisha. Na wengine nao wamefika walipofanya ule unabii wa miaka 6000 wakaanza kusema unaona, hata wakati Yesu anazaliwa ilikuwa miaka 4000 imefika. Aise, hizi akili hizi ni mbovu kweli.
Yaani Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Hata kama imeisha, hata kwetu sisi mwaka wa kuzaliwa kwa Yesu umeshaisha, umeshapita. Yaani uliobaki ni kusulubiwa kwa Yesu mwaka wa 31. Hapo ndo hapo kuna kinyang'anyiro. Tutaangalia huu nabii. Tutakuja tuone kwamba sasa hivi tuko kwenye sikukuu ya sita. Yaani muda wote tunaingia wapi? Ya saba. Sasa wapendwa, naomba turudi kidogo kwenye sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, tupitie hapo tuangalie vitu vichache. Yaani Yesu alistarehe siku ya Sabato kuiazimisha uumbaji aliyoufanya mpya. Yesu asingeweza kufanya kazi siku ya Sabato. Hapo utasikia hey, aliponya wagonjwa siku ya Sabato. Iliandikwa wapi usiponye? Wayahudi walikuwa wameiwekea Sabato vitu ambavyo vilikuwa vijaandikwa. Wewe ukisoma Agano la Kale lote Mwanzo mpaka Malaki, iliandikwa wapi siku ya Sabato usiponye? Sabato ilikuwa imepewa maelekezo vizuri mno na akina Nehemia. Ukisoma Nehemia 13:15, Isaya 58:13, ilikuwa imeelekezwa watu wakiuza biashara msinunue. Ilikuwa imeelekezwa vizuri. Lakini leo Sabato inakataliwa kabisa wazi. Hapa anakuambia Yesu alikufa akafufuka, kwa hiyo hamna haja ya Sabato. Hawajui kama Yesu mwenyewe, yani kitendo cha kufa Ijumaa alikuwa anaazimisha Pasaka. Halafu Sabato alikuwa anaazimisha sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Alistarehe miaka 4000 tangu Adamu alipoasi, na Mungu alivyo waajabu alikuja kuirudia miaka 2500 baadaye, takriban miaka 2500. Wakati anatamka pale Sinai, anataja amri 10. Mungu alipofika amri ya 4 alisema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Miaka 2500 bado anawakumbushia kwamba hii ipo tangu mwanzo. Hasemi nawapa nyingine, ilikuwepo tangu mwanzo. Na Adamu aliumbwa siku ya sita. Niwaambieni wapendwa, Adamu wa leo ambaye ni mimi na wewe ni lazima tuumbwe siku ya sita. Mnanielewa namaanisha nini? Siku ya sita ni sawasawa na sikukuu ya sita ya nini? Ya upatanisho. Lazima tupatanishwe na mbingu ili tuweze kufaa kuingia kwenye kambi, sikukuu ya vibanda ya mbinguni. Lazima kwanza ianze sikukuu ya upatanisho hapa. Tupatanishwe kwanza ndipo tuingie kwenye sikukuu ya nini? Ya vibanda. Tutarudi huko. Tutafika tu. Yaani leo lazima wapendwa tukubali kunyenyekea chini ya mapenzi ya Mungu, tunyenyekee kwa toba nyingi. Kwa toba nyingi. Yaani kuna wakati tunapoona makosa ya SDA, kanisa la Mungu, yanawekwa wazi, lazima tunyenyekee, tujue ya kwamba tunatikiswa. Na ngoja, kuna sikukuu hapa ya kutikisa hapa ipo. Kuna sikukuu hapa ambao lazima miganda yote itikiswe. Pepeto kwanza itikiswe kwanza. Tutaiona tu. Mungu atusaidie baadaye turudi hapo. Haya, Yesu aliposema imekwisha msalabani, alikuwa anarejea kazi ya baba yake, kila kitu ni chema. Akamuumba mtu kutoka dhambini, kuweza tena kumpa uwezo wa kushinda nini? Dhambi. Mamlaka aliyopoteza Adamu, Yesu anakuja kuyarudisha kwa mwanadamu. Na kazi ya ukombozi ya Yesu ilifanyika kwa siku sita. Yaani amepambana siku sita, ya saba anakuja kufunga kazi, anapumzika pale msalabani. Sasa kabla sijaingia sadaka ya malimbuko ambako hapo kuna kutikiswa sasa, nieleweke tu kwamba sasa hivi nimetoka siku ya sita ya Ijumaa, nimefika Jumamosi ambapo kunaanza na sikukuu ya nini? Ya mikate isiyotiwa nini? Chachu. Tutaona tu. Tutaona tu. Yaani Sabato na kuna najua mjoli. Yaani kuna unabii wa Kutoka 20:8.
Mama, tangu umeanza kujifunza Biblia ushawahi kusikia kuna unabii wa Kutoka 28?
Kutoka
28.
Kutoka 20 28.
8. 20 fungu la 8 inayosema ikumbuke siku ya Sabato. Si mnasomeana kila Sabato? Ushawahi kuona unabii wake? Sasa ngoja sasa baadaye tuje tukutane hapo. Tutapita hapo. Takuja kuona. Baada hapo ndugu zangu, kulikuwa na sikukuu inaitwa sikukuu ya sadaka ya malimbuko. Siku ya tatu, eh? Sikukuu ya nini? Ya malimbuko. Malimbuko haya ilikuwa ni, kumbuka ni kwenye Pasaka nilikuwa Ijumaa, alipojitoa Yesu, eh? Mikate isiyotiwa chachu nikafika siku ya saba, si ndio? Ambayo ni Sabato, eh? Sasa twende sasa siku ya malimbuko tena tuone ni ipi. Anasema tusome fungu lile la hii ngoja tu nielezee kwanza. Sikukuu ya malimbuko ambayo tumeiona kwenye Walawi 23, sawa? Ilifanyika siku ya tatu baada ya Pasaka. Yaani kama Pasaka ni ngapi tuseme Pasaka ni Ijumaa, si ndio? Pasaka silitolewa Ijumaa ambayo ni Yesu Kristo, eh? Ehe. Alafu siku Ijumaa maana yake ni ya kwanza. Alafu siku ya pili Jumamosi, si ndio? Siku ya tatu ambayo hii ilikuwa ni tarehe 16. Hapo ndo kulikuwa na sadaka ya nini? Ya malimbuko au sikukuu ya malimbuko ya kwanza yale ya shairi. Sikiliza sasa, hii ilikuwa ni tarehe 16. Maana yake ni nini? Ni Jumapili. Ilikuwa inakuja kudondokea Jumapili tarehe 16. Yaani kipindi cha Yesu ilidondokea Jumapili wakati Yesu anatolewa sadaka. Na hii usione hivi hivi, yani Mungu yuko anaendesha haya mambo kwa sayansi ya juu sana, siyoweza kufahamu mwanadamu mwenye akili za kawaida. Na nilikuwa nasoma Tumaini la Vizazi Vyote, nilishangaa. Yaani Mungu ana saa kwenye kiti cha enzi ya ukutani ambayo inasoma mwaka, mwezi na dakika na saa. Ni cha ajabu hii saa. Mpaka nikashtuka nasema, hey, hiki kitu ni cha ajabu. Yaani Mungu ana teknolojia ya ajabu sana. Akaendesha hii siku ilikuja kudondokea siku ya Jumapili. Na inaitwa, na wakati huo siku ya Jumapili walitakiwa washerekee sikukuu ya malimbuko. Ngoja twende vizuri uone. Kwa hiyo ilitakiwa ifanyike siku ya tatu ya Pasaka. Na hebu tusome Walawi 23, ile Walawi 23 fungu la 5 mpaka la 11. Twende pale tusome kidogo tuone tena. Walawi 23 fungu lile la 5 mpaka la 11. Naomba tusome. Anasema mwezi wa kwanza ni siku ya 14 ya mwezi wa kwanza siku ya 14 ya mwezi, wakati wa jioni ni Pasaka ya Bwana, na siku ya 15 ya mwezi ule ule ni sikukuu ya mkate usiotiwa chachu. Tumeshazipitia, si ndio? Siku ya kwanza kutakuwa na kusanyiko takatifu, msifanye kazi yote ya utumishi. Haya 8. Lakini mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto siku 7. Siku ya saba ni kusanyiko takatifu, msifanye kazi yoyote. Naomba nisome fungu lile la 9. Anasema, kisha Bwana akanena na Musa kumwambia, nena na wana wa Israeli waambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia nchi niwapayo na kuyavuna mavuno, ndipo mtamletea kuhani mganda wa malimbuko mavuno yenu, ya mavuno yenu, naye atautikisa mganda mbele ya Bwana ili kwamba ukubaliwe kwa ajili yenu siku ya pili baada ya Sabato. Kuhani atautikisa. Yaani tikisa kwanza. Alikuwa anakuja na tikisa kwanza. Sasa unajua Yesu alikuwa ni kuhani. Na yeye bado alitakiwa aendelee kusherekea Pasaka na nini hizi sikukuu hivyo hivyo, hajalisha amekufa, yani wakati amekufa anapumzika Sabato. Lakini baada ya Sabato kuisha kuna sikukuu ya malimbuko, lazima atikise na yeye, si ni kuhani, si ni kuhani wetu? Ukisoma Waebrania 8 anasema tunaye kuhani. Kuhani, Yesu ni kuhani. Na Waebrania 9 ni kuhani.
Aliyeingia katika patakatifu sasa lazima awe kuhani, na Yesu mwenyewe alikuja kwanza akatikisa ili malimbuko yapatikane. Yaani kuhani alikuwa anatoka anatikisa panza, anatikisa yale malimbuko, na alikuwa atikisi mara moja, alikuwa anatikisa malimbuko mengi, yani anaingia pale amejaza mkono yale masuke kwa amejaza kabisa ile miganda ile, alikuwa anajaza mkono. Huyo ni kuhani wetu. Sasa alitikisaje malimbuko? Sikiliza vizuri. Hakuna sehemu ya malimbuko yoyote ambayo yaliyotikiswa ambayo yalichomwa moto. Malimbuko yote ambayo yalikuwa yanatikiswa yalikuwa hayachomwi moto. Narudia hii sentensi. Malimbuko yote ambayo makuhani walikuwa wanayatikisa yalikuwa hayachomwi moto, na sio moja, ni mengi. Sikia vizuri. Wayahudi waliachwa na Yesu, lakini waliendelea kutunza Sabato huku jana wameua mtu, na nimeshanizungumzia hii. Na Jumapili walitoa sadaka ya malimbuko wakati Yesu anafufuka. Yaani waliendelea na zile tamaduni zile zile, yaani Jumapili wakaenda tena kwenye ibada kutoa malimbuko. Sasa Yesu naye alikuja kutimiza hizo sikukuu za malimbuko, ikabidi aingilie kati, atoe kwanza malimbuko kabla ya wao. Na nielewa nachokisema? Yaani namaanisha hivi, Yesu alikuja kutimiza sikukuu zote hizo zitakiwa zikome. Sawa? Zitakiwa zikome. Sasa yani hizo sikukuu zilikuwa kivuli cha nani? Cha Yesu. Na zile ambazo alizikomesha alitaka aziwekee mfano sahihi. Kama Pasaka aliwekea mfano sahihi ni meza ya Bwana. Hivyo. Sikiliza vizuri. Sasa Yesu alitoaje malimbuko? Naomba unisikilize vizuri. Ukisikia malimbuko, wao walitumia mazao. Yesu alikuja kuvuna sio mazao tena, alikuja kuvuna watu. Na nielewa vizuri? Dada, twende Wakorintho wa kwanza sura ya 15, nikuonyeshe kwanza. Sura ya 15. Yesu alitoa Jumapili ambayo ni sikukuu ambayo ilikuwa ni tarehe 16 ya mwezi wa kwanza, 15. Alitoa malimbuko Yesu. Korinto wa kwanza sura ya 15 aya yake ni ya 20. Nisomee dada tuone.
Lakini sasa
Lakini sasa
Kristo amefufuka katika wafu.
Kristo amefufuka katika wafu.
Limbuko lao waliolala.
Sikia, limbuko lao waliolala. Sikukuu ya nini? Ya malimbuko. Ni limbuko lao waliofanya nini wapendwa? Limbuko lao waliolala. Kwa hiyo waliolala kumbe ni nini? Ni malimbuko. Sikiliza tena. Yesu alipokufa, si unajua kuhani alitakiwa sio atikise nanili moja, alikuwa anatikiswa nyingi, si ndio? Na Yesu alipokufa Ijumaa alitoa sadaka, alitoa Pasaka yake, alijitoa kama Pasaka. Jumamosi akastarehe Sabato ya Mungu, akaiheshimu vile vile kama Baba alivyoiheshimu baada ya kufanya kazi siku ngapi? 6. Siku ya Jumapili alfajiri Yesu anaenda tena kulipa malimbuko alfajiri, na ilikuwa ni sharti atoe malimbuko, maana yeye ndiye malimbuko, na limbuko alikuwa sio mmoja. Yaani yeye kitendo cha yeye kufufuka ilikuwa haitoshi, kwa sababu kuhani alikuwa atoi limbuko hii moja, ilitakiwa afufue na wengine ili malimbuko yawe mengi. Sijui mmenielewa sasa. Soma fungu la 21, 22 na 23.
Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu.
Angalia, anasema kama mauti ililetwa na Adamu na mtu, vile vile
akadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu.
Vile vile na kiama ya wafu nayo ililetwa na nani?
Na mtu.
Na mtu. Halafu
kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa,
Kama katika Adamu wote wanakufa, Adamu wa kwanza, sikiliza tena.
Kadhalika na katika Kristo wote
watafufuliwa, Watahuishwa.
watahuishwa.
Kwa hiyo Yesu akija, yeye anakuja kuhuisha. Adamu wa kwanza alifisha. Nani? Kwa nini? Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Yesu anakuja kuhuisha.
Lakini kila mmoja mahali pake. Mahali pake limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja.
Unaona tena hapo? Unaona anaposema baadaye Kristo atakapokuja. Bado niliwaambia ile leso. Baba nilimwambia habari ya leso. Unajua Yesu pale zile leso alivyo zile shuka alizozikwa zile. Alifufuka, alipofufuka asubuhi ile Jumapili, akazikunja kwanza vizuri, akazikunja vizuri. Na ile leso alikuwa ameizongazonga. Kitendo, yani ukisikia Yesu amezongazonga leso, maana yake alikuwa anatoa ishara ya kwamba wale watakao kuja wakiona ile leso. Petro alienda kaburini anatafuta leso. Ila anasoma Biblia inasema, alikuwa anatafuta leso ya nini? Ukisoma Biblia inasema akaiangalia leso. Ile leso ilikuwa na ishara ya kwamba ise nimefufuka ila sijashiba. Yaani nimefufuka mimi na nimetikisa miganda. Alipotikisa, tetemeko lilitikisa makaburi. Ndio kutikiswa kwa mganda. Tetemeko lile lilitikisa makaburi, miamba ikapasuka, wale wafu waliokuwa wamelala tangu Adamu wakafufuliwa. Walipofufuka hao ndio wakaenda kutoa ushahidi kwamba Yesu mliyemzika Ijumaa amefufuka. Kwa nini? Waliokuwepo wanafunzi wake hawakumuelewa. Hata walipoambiwa kwamba Yesu amefufuka hawakuelewa. Ikabidi atafute mashahidi wengine wanaoelewa ili watoe ushahidi. Malimbuko. Kwa Yesu akiwa anamaanisha kwamba wale ni mimi nimefufuka na niliowafufua leo kama malimbuko ya kwanza, bado nakuja kuvuna tena. Ndio ile Yesu akaizongazonga. Yaani kwamba sijamaliza, najua kule kuna Faresi, najua kuna Paulo Marosha, najua kuna mama hapa na watakaoishi kule mwishoni, nitakuja kwa ajili yao niwafufue tena. Nina habari njema kwako. Yesu wapendwa anakuja. Na kama dalili unavyoziona hizi, Yesu anakuja na hana biashara nyingine, haji tena kudharauliwa, haji tena kutukanwa, haji tena anakuja kuchukua wale ambao hawamuui, hawamsulubishi, hawavunji sheria zake. Maana wanapovunja sheria wanamrudisha mara ya pili. Wapi? Msalabani. Na nisikilize vizuri, unapotenda dhambi unaanza kusema, oh Yesu, damu yako iliyomwagika msalabani. Yesu yuko msalabani leo? Hapana. Na wanasema unamrudisha mara ya pili akufie tena. Na anasema, nilikuwa nasoma kesha la asubuhi, nilikutana sentesi moja nzuri ikanitia moyo. Yaani Yesu wakati anafanya hukumu ya upelelezi katika patakatifu pa patakatifu saizi kwa baba yake, sikukuu ya upatanisho, nimezungumza tuko sikukuu ya upatanisho, nitazungumza ya malimbuko ambayo nitaimalizia hapa, tutakuja tuendelee Pentekoste, tutakuja tuendelee baragumu ambao ni matarumbeta, tutakuja tuangalie upatanisho, lakini pia tutakuja tuangalie vibanda vinavyokuja, na nitaangalia na unabii wa siku 6,000. Hiyo ndo kazi nitakayokuja kuifanya baadaye. Sikiliza vizuri mpendwa, hapa Yesu alipokutana na hivi vitu alikusudia kuja kuhuisha. Yaani hakushiba, alitaka aje, bado anaendelea kudai, lakini wale aliowachukua. Na unajua, ngoja niwaambie kitu leo, wakati mtu, sikiliza vizuri, wakati mtu anapookolewa, anapotoa dhabihu ya kwanza ya kujitoa na yeye kwa Kristo, Pasaka, eh? Ya, unajua kuna watu lazima wajitoe pia, lazima tutoe kafara. Yaani mjoli, katika zama hizi lazima tujitoe kafara, kwamba muda wote naweza nikafa kwa ajili ya Yesu. Kadri unavyojitoa, yani ujitoe kafara kwa ajili ya Yesu, inahesabika ni sadaka kama alivyojitoa yeye. Anadai.
Nimekunyima nini? Alafu anakuuliza umenipa nini? Sema hapo sina. Anauliza hayo. Lazima ujitoe kafara. Unapojitoa kafara lazima utastarehe katika Sabato. Lakini lazima ufufuke kutoka kwenye ubatizo. Lazima uzikwe halafu ufufuke katika upya, utembee katika Yesu. Sasa unapofanya hivyo, Yesu anajua huyu nakuja kufufua. Huyu anakuja kufufua. Kwa Yesu atakuja kufufua hao kama malimbuko ya kwanza. Kama limbuko, mavuno. Na Yesu alipochukua, sikilizeni vizuri, niseme hiki kitu japo naona betri yangu inaweza kuzima hapo, lakini wacha niseme tu, yakiizima nitatoa hiyo, tutaendelea. Sikiliza. Yesu alipokufa Ijumaa, Jumamosi akatulia akapumzika Sabato, alfajiri Jumapili kuna wale askari na Pilato wana akili mbovu, watawala wa Kirumi. Zile zile akili ndio zipo leo kwa mapapa, kwa viongozi, za kulinda Yesu asifufuke. Unajua hicho kitu eh? Yaani walienda akasema yule mjanja alisema livunjeni hekalu, lakini katika siku ya tatu nitafanya nini? Nitalisimamisha. Akimaanisha niueni, lakini siku ya tatu nitafanya nini? Nitafufuka. Kwa nini? Nitoeni sadaka, lakini siku ya tatu ninatoa malimbuko. Ndio maana yake. Sasa Yesu wakati anatoa malimbuko, wale askari walienda kwa Pilato wakamwambia, yule mjanja, ati nani? Yule mjanja alisema atafufuka siku ya tatu, tunakuomba utupe ruhusa twende tukafanye nini? Tukalilinde lile nini? Kaburi. Wana akili mbovu. Sasa ngoja nikuonyeshe. Pilato akamwambia, it is okay, nendeni mkalinde. Wakaenda wakalinda lile kaburi. Walipoenda kulinda lile kaburi siku ya Ijumaa usiku wakalinda, Jumamosi wakalinda, Jumamosi usiku ambao ndio Jumapili usiku kwa leo. Ehe, wakalinda. Ilipofika alfajiri, nilikuwa nasoma Desire of Ages nikasema kweli haya mambo yanaongozwa na Mungu. Kwanza malaika mmoja tu akaja na mwanga wa hatari, anakuja pale kaburini. Yaani ule mwanga na ule mwanga wao alipokuja na lile tetemeko lile, wale walinzi walitetemeka wakaanguka. Biblia ikasema wakawa kama wafu. Nikajua labda walizimia kabisa. Kama walizimia, sijajua vizuri kama walizimia, lakini bado walikuwa na fahamu. Ngoja nikwambie, malaika alikuja na akawaacha wakashuhudia lile tukio wale walinzi vizuri, wakashuhudia lile tukio vizuri. Malaika akaja akamwambia, we mwana wa Mungu unaitwa na baba yako, akafufuka. Wakati anafufuka, wale walinzi wakaona. Baadaye ule mwanga ukapotea. Wale walinzi walikimbia kutoka kaburini, zile mbio kwenda kwa Pilato na Herode. Walikuwa wanakutana na watu njiani, akili imechanganywa, hawawezi kudanganya walivyosema kwamba kuna wanafunzi wake walikuja kumuiba. Walikuwa wanasema amefufuka yule bwana, malaika wa Mungu amekuja amemfufua. Na yule kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Walitangaza hayo maneno kwamba yule alikuwa ni mwana wa Mungu na malaika amekuja amemfufua na Yesu amefufuka. Walikuwa wana uwezo wa kupindisha ile akili. Na zile taarifa kutoka kaburini ulikuwa ni ujumbe wa Mungu, wajumbe waliotoka kaburini wakapeleka ujumbe. Kuna waliokuwa hai wakapeleka ujumbe, na waliokuwa wamekufa nao wakapeleka nini? Ujumbe, waliofufuliwa. Walipopeleka ujumbe, hao askari wakakutana na wale viongozi, wakaambia, sikilizeni, tunawapa pesa, msiseme kama nini, kama amefufuka, mseme amefanyeje? Ameibiwa. Sikilizeni nyie watu, msiseme tena haya maneno, tunawapa hela. Na Biblia ikarekodi ikasema, Hilo neno likaenea hata leo katika Uyahudi wote, na ndo liko na Waislamu leo. Utasikia wanasoma Suratu Nisa aya 457, anasema 147 na 157, nafikiri kitu kama 157. Wakasema wale wanaosema Nabii Isa amesulubiwa, hali hawakumuua wala hawakumsulubu, walibabaishiwa mtu mwingine wakazani Nabii Isa. Hilo neno hilo wanasoma kabisa nani sura, anasema wama kataluhu wama swalabuhu walakini shubiha lahum, yani hawakumua wala kumsulubisha, ila walibabaishiwa mtu mwingine. Na Biblia ikasema hilo neno lilienea katika Uyahudi wote, kwamba eti wale walinzi walipopewa hela wakabidi wabadilishe ule ujumbe waliokuwa wamepewa na malaika kaburini. Na unajua malaika ni wapeleka ujumbe. Alipeleka ujumbe kwamba Yesu amefufuka, lakini wale walinzi, mimi nataka nitumie neno walinzi wa kaburi, pia ni walinzi, tunaweza tukaweka tena walinzi wa nyumba ya Mungu. Tunaweza tukaiweka tena hivyo, ni walinzi wa nyumba ya Mungu. Badala ya kuhubiri ule ujumbe waliopewa na malaika ambao walikuwa wanauhubiri hapo mwanzo, wanaenda kupewa fedha na Vatican, wanapewa fedha na Rumi, wanalipwa fedha. Hii mishahara hii ya wachungaji ndio imepoteza huu ujumbe, wanalia maokoto tu. Kambia msiseme hivyo tena, mkasemeje? Semeni wanafunzi wake walikuja wakamuiba usiku sisi tulipokuwa tumelala. Naomba mnielewe hii sentensi, sawa? Na naomba tusome hilo andiko, maana liko Mathayo 28 fungu la 13. Mathayo 28.
Nisome?
Tuanzie 11, sawa? Soma dada, soma.
Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka.
Walielezea mambo yote yaliyofanyika. Yesu amefufuka. Ehe, 12.
Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba, sisi tulipokuwa tumelala.
Ngoja kidogo. Hebu soma linalofuata.
Na neno hili
Likisikilikana kwa liwali.
Kwa liwali, sisi tutasema naye nanyi tutawaondolea wasiwasi.
Kumbe wale viongozi wa serikali na wa dini walikuwa na nini? Na wasiwasi. Yaani kama sasa hivi wana wasiwasi juu ya jumbe zinazoendelea za malaika watatu. Yaani wanaona watu wanaojitoa kuhubiri ni watu hata hawaogopi, wana wasiwasi. Sasa wanawatafuta wahubiri wanaohubiri kweli kweli, wachungaji wanaohubiri kweli kweli, wanawapa fedha. Akipigwa fedha kidogo, na unakuta maisha ni magumu tayari. Halafu dhambi za huyo mchungaji au mwinjilisti zinaandikwa mbinguni kwa kichwa kikubwa, heading, ubinafsi. Yaani huyo anayefanya hivyo kwanza unaandikiwa ubinafsi. Hebu soma aya inayofuata fungu lile la 15.
Basi wakazitwaa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa.
Halafu
na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Nataka hiyo sentensi. Hao wajumbe kutoka kaburini eti wanaondoka, wana ujumbe, wanawaelezea viongozi wa dini. Yaani kuna hatari hapa ya kujikuta unahubiri sanamu ya mnyama Roma inaharibu watu, alafu unasikikana naambiwa sasa, wewe Marosha acha kuhubiri hayo. Zeni. Kwa hiyo watu wa Mungu wale wenye ujumbe wakanunuliwa wabadilishe dini. Siku ya malimbuko, Yesu anapotoa malimbuko, na Yesu alitoa malimbuko wale wa kwanza ili awapeleke mbinguni Wakawe wawakilishi wake. Wapendwa, niwaambie, Yesu anakuja. Yaani Yesu anafanya nini wapendwa? Anakuja. Tuna jukumu kubwa mno wapendwa la kujiandaa. Lakini ili ufae kwenda kusherehekea malimbuko, lazima hizi za kwanza kwanza uzipitie. Lazima ujitoe kafara kwa ajili ya Kristo. Yaani liwalo na liwe, ujikane nafsi. 224 paragraph ya 3 ya Desire of Ages, Tumaini la Vizazi Vyote. Nimesema hakuna kipawa chochote kikubwa ambacho mbingu huwa inatoa zaidi ya kile cha kujitoa kufa kwa ajili ya Kristo. Hamna. Na alikuwa anazungumzia habari ya Yohana Mbatizaji kutupwa gerezani. Yaani ile gereza mpaka Yohana anakatwa kichwa. Biblia nani Yesu alisema hakuna mtu aliyetukuzwa mbinguni kama nani? Kama Yohana Mbatizaji. Sasa nabii akawa anamlinganisha Yohana na Elia na Henoko. Akasema Henoko alipaa mbinguni, Elia alipaa mbinguni, lakini hawakuheshimiwa kama Yohana Mbatizaji. Yaani shughuli ya Yohana mbinguni ni kubwa kuliko ya Elia, kuliko ya Henoko. Ndio anasema ni mkubwa katika wanadamu, hakuna aliyewahi kutokea mwenye heshima katika wanadamu kama Yohana Mbatizaji. Lakini ni mdogo mno kwenye ufalme wa mbingu. Kwa Yohana naye ana taji. Sasa Yohana anawakilisha wale ambao watakuja kuiandaa tena njia ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Ya pili. Itakuwa ni Elia na yeye. Atakuja na roho ya Elia. Wapendwa, tuko katika sikukuu ya upatanisho. Tutakuja tuangalie haya. Tunapatanishwa. Sikukuu ya upatanisho usicheze. Ilikuwa na hapo kulikuwa na vifo vya watu, sio mchezo. Yaani yule ambaye hakujitesa na kutubu, mawe. Hata kwetu sisi leo kama hatutakuwa makini kuna kuuawa. Sasa bora uuawe na wanadamu kuliko kuuawa na Bwana. Naomba niishie hapo. Bwana wabariki. Tuombe, alafu kama kuna mtu ananiongeza ataongezea. Naomba niishie hapo. Yesu anakuja wapendwa. Tuombe alafu Baba tuongoze kwa ombi.
Baba yetu wa mbinguni, tunakuja tena tukilishukuru na kulihimidi jina lako kwa masaa haya ya pekee. Umetupa nafasi kutupitisha katika sikukuu. Tunahitaji uwezo wetu na upeo ule ambao utaelewa nini tunafanya, kwa nini na tuko wapi na tunapaswa kufanya nini. Huenda tumepungua sana, tunaomba utusamehe. Lakini kwa somo hili unakuja upesi, unahitaji na sisi tujiandae. Dunia na tamaa zake zinapita upesi, na heri tungelichagua jina lako, kwa ajili hakuna faida yoyote kwa mwanadamu hata angepewa dunia yote. Nafsi ikipotea ni hasara kubwa, hata heri asingezaliwa. Hebu tufanye kuwa na akili na macho ya kuona na masikio. Tupe na nguvu na uwezo wa kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Naomba uamsho wa kweli Baba, usitupite. Unapotusaidia sisi, kumbuka na watoto wako popote katika pande nne za ulimwengu wanaolitafuta jina lako, wasaidie. Lakini pia tunaweka tena sana hitaji letu. Umesema tukiomba utatupa, tukitafuta tutakuona. Lakini pia umetuahidi kututakasa katika sabato ya pekee. Yuko mgonjwa, tunamweka pia mbele zako tena masaa haya. Wewe unayesikia na kuponya na kuganga katika siku hii Baba, usitupite. Hebu ikawe baraka kwake, na zaidi sana utuandae kwa ajili ya umilele. Programu zitakazofuata tunaomba uwepo wako, kialika upeo na malaika wako, na zaidi sana Roho Mtakatifu atawale eneo hili. Tawala maneno, matendo yafanane na utakatifu wa sabato ya leo. Tupe ushindi, kwani tunaomba ni katika jina la Yesu. Amina.
Amina.